Kamati ya uwekezaji katika Bunge la Kitaifa inayochunguza mradi wa kawi ya upepo ya Ziwa Turkana imeitaka Wizara ya Fedha kuwachukulia hatua maafisa waliohusika katika kuchelewesha kurejeshwa kwa zaidi ya shilingi milioni 785 zilizolipwa na Kenya Power kwa kampuni ya Lake Wind Power. Akizungumza mbele ya kamati hiyo, katibu katika Hazina Kuu ya Kitaifa Julius Muia alikiri kuwa kosa lilifanyika, ila kwa sasa fedha hizo zimerejeshwa baada ya muda wa mwaka mmoja na nusu. Muia pia alitetea hatua ya serikali kutoa kandarasi ya kutengeneza laini ya umeme kwa kampuni tofauti licha ya baraza la mawaziri kuonyesha kuwa kampuni ya Ketraco ilikuwa na uwezo.
Lake Turkana had indicated that they were given the wrong account. So does it mean that it takes more than 1 year for an officer to give the right account for the refund? Or what was the verification all about?
It takes much less time to provide an account detail. And so if we are to call a spade a spade, there was failure in terms of how quickly and how diligently this process was taken.
We are expecting that by now to be told that the action that is going to be taken is this and this and this, so that in future when our grandchildren go through this, they look at you as a hero and say that you are the one who took positive action.